Imeonekana Haji Manara akiwa anamsapoti Mzee Mpili kuhusu usafiri wa kuelekea Kigoma. Nyinyi kama wanachama wa Simba mnalichukuliaje hili?
Mi nadhani Haji ni mtu wa michezo na michezo ni furaha. Kwanza alimwahidi yule mzee kwamba wapo atafanikiwa kutufunga atampa milioni. Nadhani kaenda kampa ile pesa na akamuongeza na zawadi nyingine ya maziwa ya Asas, na akamwahidi atampeleka Kigoma, atamkatia tiketi ya ndege. Ile ndio fair play ya mchezo wa mpira au mchezo wowote. Lazima muwe waungwana, sio mpira ni vurugu, sio mpira ni vita, mpira sio uadui.
Na ninachosema mimi, Simba nawaomba wacheze mpira mzuri, sio kama John Bocco kacheza faulu 9, nyingine anataka kumvunja mtu mguu, refari anaangalia. Tunaomba tucheze mpira wa fair play.
Kile Mpili karudisha morali ya Yanga. Maneno anayozungumza amewapa chachu mashabiki wa Yanga waone kumbe na wao wapo.
Yule mzee anapata kiki kwanza uzeeni. La kwanza, afu kuwa ni muongo ana shughuli. Cha msingi pale Kigoma pale pale Kigoma tumeweka vitu vyetu pale. Mtu anakula 4 1 4 5 4 6 pale anakula. Yaani atoboki wala chomoki Yanga pale.
Unamzungumzia mzee gani?
Sasa si kile kizee ambacho hakina meno. Yaani hamkijui.
Hayo matusi hayo, lakini hayo matusi hayo.
Kinajulikana. Kile kizee hakina meno.
Wewe ulijuaje hana meno?
Mzee gani? Mzee gani unamwongelea?
Anajulikana bwana, sio lazima kumtaja bwana, anajulikana. Anajifanya yeye ndio mchawi wa Yanga. Sasa uchawi ule tunaenda kuumaliza pale pale mjini Kigoma.
Ambapo alipoishia mzee Mpili, Haji naye kaenda kaunga ili awape support Yanga wawe wengi Kigoma ili tuweze kufanikisha zoezi letu. Maanake watakapojazana wengi na sisi ndo tutakapowaumiza. Ya pili vile vile hata mkataba ambao walioingia juzi na nani Azam, kama Simba tungekuwa tuna huruka kama wao, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwenda kuingia mkataba ule kwa taarifa yao. Lakini Simba tumesema hatuwezi kuwa sawa na Yanga. Yanga hawana mandhari ya kuwa sawa na sisi. Kwa hiyo sisi tutaingia mkataba mpaka Yanga wenyewe watashika mdomo. Alafu sijui watu watafanyaje mkataba wao walokuja kuingia mwanzo.
Neno lako la mwisho unawaambia nini Yanga?
Sisi na ndo mabingwa Kigoma. Wakae kabisa Yanga wangelijua hilo. Sisi tunabeba kombe la FA tena kama tulivyofanya mwaka jana. Tulibeba ligi tukabeba FA, na nawahakikishia Yanga Kigoma, kila kitakachotokea Kigoma basi tukiache Kigoma. Tukija Dar es Salaam waje kujenga timu yao, wasije wakaja kuvurugana ili timu yao iwe bora. Msimu wa ligi wa 2022 wao wawe na timu bora, tupate changamoto kwenye ligi. Ligi sasa hivi Simba hatuna changamoto.
Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba wakiwa katika kijiwe chao eneo la Moscow hapa wakijadili hili na lile kuelekea mtanange wa siku ya Jumapili. Mtanange huu unapigwa katika uwanja wa Tanganyika huko mkoani Kigoma, lakini hapa kuna upinzani wa hali ya juu. Hawa wamechanganyika hapa, tunakwenda kuongea nao mawili matatu kuelekea mtanange huu.
Au nionyeshe la yangu maisha
Anakuja.
tarehe 25. Kwa hiyo tegemeo langu kubwa sana mimi kama Yanga African, nimeanza miaka mirefu nyingi sana, nimechezea hata B ya Yanga African. Kwa hiyo ninazungumza mimi, Yanga tunashinda bila wasiwasi wote, zisidi goli 2-1. Hilo ndio zamu langu mimi na maelezo yangu mimi kwa kifupi. Mimi naitwa Wajibu Shabani, tawi langu la sare ya Yanga hapo Afrikani hapa.
Wapinzani wanasema hawawezi kuchinjwa mara mbili na wala sasa wewe unajiamini nini labda?
Hawezi mbuzi anachinjwa mara mbili mara tatu. Mimi najiamini kwa kutokana na vijana wangu wazuri, wana spidi, kule washazeeka wale wazee mbele nyuma kule. Kwa hiyo wanapita bila wasiwasi wote. Kwa hiyo tutakwenda vizuri mpira, tutacheza vizuri kwa sana. Hamna sisi langu mimi ni hilo, naombea tu shukrani kwa Mwenyezi Mungu, wachezaji wangu wawe salama, wafike salama. Kwa hiyo wacheze mpira burudani kabisa.
Yanga B umecheza mwaka gani mzee wangu?
Mimi tangu marehemu Mwalimu Tumu wakati huo. Klabu iko Mafia, nimechezea mimi. African Boy nimechezea mimi. Nimechezea African Boy. Nimekuja hapa nimewadokeza kidogo tu hapa Moscow nilivyohamia mimi, nimekwenda katika tawi lao hapa la upuzi upuzi Simba Sports Club, ili tawi la nini sare ya Simba. Nimechezea mimi hapo, umeniona mpira wangu ulivyokuwa balaa. Kwa hiyo ndio hivyo. Nimecheza mimi hapa, nimemfunga Tipi Nyundo alikuwa mtamba katika eneo hili hapa.
Shukrani.
Mimi nimefunga goli langu mwenyewe kwa Damu Juma yule, golikipa wao. Na timu yenyewe imekufa moja kwa moja mpaka leo.
Bwana, sisi hatuna mpinzani hapa. Hapa wote Yanga. Hapa wote Yanga. Sema tumejificha. Wote Yanga. Anaobisha. Wote Yanga. Huyu.
Sawa.
Mimi ndo naitwa Chalika.
Sasa huyo mzee ambaye mnamsema yeye, mbona anasema yeye alikuwa ni mchawi wenu na mkawa hamjampa pesa ndio maana akawageuka?
Toka lini? Toka lini washabiki wa Yanga kama mchawi wa Simba? Lini?
Mbona Haji Manara amemuita na kumpa pesa?
Yule kaambiwa Haji Manara alimuita kwa sababu alimwambia bwana ukinifunga njoo chukue milioni 1, na kwa sababu alikuwa anaziki mzee watu akala hiyo milioni 1, hana shida. Mimi sirudi tena, asanteni.
Kwa kuwa mimi nilikuwa mshabiki wa Yanga, nikaamua kuelekea Msimbazi kwa sababu Msimbazi ni klabu ya watu wasomi. Tarehe 25, yani tarehe 25 Yanga wajiandae kudhalilika, kwa sababu Yanga Simba huwa hafungwi mara mbili.
Sasa Simba unasema afungwe mara mbili, lakini msimu huu hamjamfunga Yanga kwa sababu ukiangalia Kombe la Mapinduzi amewalaza njaa. Ukiangalia kwenye mechi ya ligi mmechomoa dakika za mwisho ile awamu ya kwanza, awamu ya pili mmekufa kimoja.
Sawa.
Sasa unasemaje Simba afungwe mara mbili?
Awamu ya pili nani awamu ya kwanza ile ya ligi nani aliochomoa?
Alichomoa Simba dakika ya mwisho alikuwa ni Onyango.
Onyango. Ligi iliyopita nani aliochomoa?
Tunaongelea msimu huu.
Msimu huu. Sasa ukizungumzia hivyo, sisi kama wana Simba, ukitaka kuiona Simba kwamba umeifunga, lazima mwamuzi akashamaliza mpira ndio unajua kweli Simba umeifunga. Lakini kabla mpira hujaisha, ujue Simba hujaifunga.
Okay, mtoa ahadi yako, iwapo Simba atafungwa sisi tutarudi katika kijiwe hiki.
Mimi mwana Simba, kama Simba hafungwi,
Tunataka ahadi yako.
hakuna Simba kufungwa.
Tunataka ahadi yako.
Nasema hivi, waje hapa, mimi nanunua kahawa shilingi 5,000, waje hapa.
Unajua kuna watu wanaipenda timu wakiwa wakubwa, lakini mtu anayeipenda timu kama mimi nilivyoipenda Yanga nikiwa mdogo, basi wewe hutokuwa unahamahama kama sijui tuseme kama nini. Sasa ninachosema mimi, tarehe 25 Yanga African Sports Club tutacheza mpira wa nidhamu na wa heshima, na inshallah Mwenyezi Mungu yupo nasi, matokeo tutayapata na tutaendelea kufurahi. Maana watu wanasema kwamba hawafungu mara mbili. Ukitizama msimu huu tumemfunga Simba mara mbili tayari. Zanzibar tumemtandika wakasema hawajatimia. Tumekuja Dar es Salaam wametimia wote, yani mpaka wale national nani professional wote wameingia. Si tumeingiza professional wanne tu, lakini wao wote sijui Onyango, sijui Kagere, sijui Wawa, sijui wote Chama Miquissone, lakini wamekufa. Mshindi apatikane kwa fair play. Langu ni hilo mzee wangu, ninachokiomba fair play.
Okay, unawaahidi nini mashabiki iwapo Yanga atashinda?
Mimi nawaahidi mashabiki wa Yanga kwamba tuwe na furaha. Hili kombe hili kama Yanga atafungwa ni inshallah nao wamepata ushindi vile vile.
Na iwapo Yanga atafungwa?
Sitoweza kusema kwamba, maana huu ni mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw.
Mwenzako amesema iwapo Simba atafungwa na Yanga, kijiwe hiki siku hiyo kitaoga kahawa ya bure. Je, wewe unatuahidi nini?
Mimi kwa kweli kusema kweli da, hiyo ni kama amesemaje,
Anasema hiki kijiwe kitaoga kahawa ya bure, yani hata kila atakayekuja hapa tutakunywa kahawa ya bure atalipa yeye siku hiyo.
wakishinda Simba wakishindwa,
Wakishindwa kwamba anaahidi kwamba hawezi kufungwa na Yanga mara mbili.
mimi kwa kweli siwezi kuahidi kitu chochote.
Ukiwa hujiamini ama ni vipi?
Mimi najiamini tena sana. Yaani hiyo kama kuahidi kitu kwangu mimi, kwangu itakuwa ni ndoto.
Asante mzee wangu.
Kuelekea mechi ya tarehe 25 Simba atashinda. Atashinda kwa sababu ya utaalamu na sayansi ya mpira. Kwa nyinyi kumbukumbu zenu mnavyoelewa, Simba amewahi kufungwa na Yanga kwenye malengo yake ya msingi. Simba inaweza kufungwa na Yanga kwa kutafuta heshima. Lakini sisi Simba tuna malengo mawili tunapocheza na Yanga. Kwanza kutafuta heshima, lakini la pili kutafuta vikombe. Mbele ya kombe, na mwaka wa tatu Simba anachukua makombe mbele ya Yanga. Anafungwa na Yanga, Simba anachukua makombe. Ukigeuka hapo nyuma yako tumeweka bendera hapo nyuma, utaona kuna bendera nne zinaashiria kwamba tumechukua makombe manne mfululizo. Sasa Timu mbili zinakuwa na malengo tofauti. Malengo ya Yanga sasa hivi yamegeuka, yamekuwa ni kumfunga Simba tu. Lakini malengo ya Simba yanakwenda mbele zaidi. Sisi hatujali kufungwa na Yanga. Malaya ushindi au ubingwa umfunge mtani wako. Sawa sawa. La ufunge mtani wako, lakini hiyo level ya kushangilia kumfunga mtani kwa sasa hivi Simba, kuanzia mashabiki na timu yetu yote, tumeanza kuhama kwenye eneo hilo. Na maana tuna vikombe vinne, kuna vikombe viwili vya FA na hiki tunaenda kuchukua. Yanga hawezi kutukwamisha kwenye kitu kama hiki. Mbele mechi hii ni ya kwenda kuchukua kombe. Hatuwezi kumwachia Yanga achukue akiwa na timu yake ile mbovu. Ndio.
Kwamba bwana, nikifungwa na mtani mwaka huu mimi mke wangu namtoa kwa mtani wangu.
Sawa sawa.
Sasa wewe unatuahidi nini kuelekea mechi hiyo iwapo Simba atafungwa tena?
Tunapoahidi kwenye mechi, tunaahidi kwamba nitatoa mke wangu, ahadi sio tatizo, lakini wale walioahidi kwanza huwezi kuwalaumu kwa sababu sayansi ya mpira na unapoangalia viwango vya mpira, kusema Simba itashinda, kwa yeyote mshabiki wa Simba, hata wa Yanga mwenye akili timamu hawezi kuipa Yanga ushindi. Sisi tunasema tunapoelekea kwenye mechi ya tarehe 25, kijiwe hiki watakunywa kahawa siku mbili mfululizo bila ya kulipa. Kama watafungwa Simba, kijiwe hiki naweka ahadi, watakunywa kahawa siku mbili mfululizo. Kama yatatengenezwa madumu matatu yatanywewa yote siku mbili mfululizo.